Lakini moja ya kitu ambacho tunaenda kutumalizia hapa kabla tujaachana na huu mchezo ni pamoja na nyota ambao walionekana kushine sana katika mchezo wa jana. Albert Kangwanda ambaye alikuwa man of the match kwa mchezo wa jana akicheza dakika 66 pekee alizitumia kutoa assist mbili na kufunga bao moja, akipiga key pass moja, akitengeneza nafasi nne. Wakati huo Ibrahim Bacca ambaye ni beki wakati Albert Kangwanda yeye ni winga. Ibrahim Bacca yeye ni beki, dakika 90, goli moja, on target mbili, touch in the box mara nne, interception tano, duels win mara tano, mipira ile ya chini. Wakati Peter Shalulile alicheza dakika 90, alicheza dakika 73, goli moja, on target tano, tengeneza nafasi tatu, amegusa mipira ndani ya boksi mara sita. Hawa ndio nyota ambao walishine sana katika mchezo wa jana. Bila shaka kwa namna ambavyo man of the match ameteuliwa, hakuna doubt kwa kigezo cha namba alikuwa bora sana Albert Kangwanda katika mchezo wa jana.
Yeah, hata vigezo ambavyo vimeorodheshwa hapa naona unaweza ukaona pia yeye ndo ana vitu vingi sana kuzidi wenzie, lakini performance ilikuwa bora sana kwa ukiachana na hao watatu ambao wametajwa kwenye nominees, hata ukirejea kwa wachezaji wengine pia kila mtu inawezekana na vipengele vyake hapo.
Ndio top.
Mwamnyeto pia unaweza ukamweka. Nafikiri hao wameingia pia kwa sababu kwenye upande wa numbers kwenye kufunga pia walihusika kwa kiasi chake, lakini nilitaka nigusie kitu kimoja kwa Shalulile kabla sijamgusia Kangwanda bali kuwa man of the match, kwamba jana niliona baada ya zile mechi mbili za mwanzo kuonekana kama si mchezaji ambaye ameshaonyesha makali kwenye safu ya ushambuliaji.
Ndio.
Jana niliona kitu cha ziada ambacho alikuwa anajaribu kukifanya Peter Shalulile. Sio mtu ambaye alisubiri tena kama ambavyo ilikuwa awali, sio mtu ambaye alisubiri kupewa pasi akiwa kwenye eneo la hatari zaidi. Nafikiri kama nakumbuka vizuri, yeye ndo wa kwanza kupiga on target. Alipiga shuti kutokea nje ya 18 na nikaona kwamba yes, Peter Shalulile inawezekana kweli ameanza kuona kwamba anatakiwa afanye nini cha ziada ili aendelee kuwa beta na kuendelea kumwaminisha mwalimu. Sio kila mechi anaanza alafu mwisho wa siku namba zinakuwa chini. Hapo nazungumza kabla hata ya kuja kupata lile bao ambalo alipewa assist na Albert Kangwanda ambaye alipiga cross kutokea upande wa kushoto akakutana nao akaweka kambani. Kwa hiyo ni kitu cha ziada pia ambacho nilikiona kwamba ameacha ile ya kukaa kwenye half space kusubiri mpira aidha aweke kambani moja kwa moja, anarudi tena hata nyuma, wakati mwingine anasaidia hata kupoka pia, kuna namna ambavyo alisaidia. Lakini kwa Albert Kangwanda, kwa namna ambavyo anacheza sio kama winga kama ambavyo alisajiliwa, anacheza kama mchezaji ambaye hahitaji kupewa jukumu lolote kwenye mchezo. Nafikiri ni kitu ambacho pia kinamfanya mpaka sasa kuwa na namba alizonazo, kwa sababu hata magoli ambayo ameyafunga, magoli matatu, mawili kwenye NBC Premier League na moja la Ngao ya Jamii, ni magoli ambayo aliyafunga kwenye maeneo tofauti tofauti. Ni mtu ambaye anapenda kutembea kwa kiasi kikubwa maeneo mengi ya uwanja, hususan yale ya mbele, utamwona kushoto, kulia, lakini pale katikati, lakini bado anaendelea kuitaka kufanya kitu. Lakini kitu ambacho bado naona kwake ni changamoto ni mtu ambaye link up yake na wenzake wale wanaocheza pale mbele bado haijawa nzuri zaidi, yaani bado haijafikia zile asilimia ambazo either zinaweza zikamfanya awe top assist au awe top scorer, kwa maana ya mtu ambaye anaweza akafunga muda wowote.
Ndio.
Mara nyingi ni mtu ambaye anaamua. Kwenye kuamua kuna aina za kuamua, unaweza ukaamua mwenyewe isiwe sahihi, ukaamua mwenyewe ikawa sahihi, lakini ukaamua, yani namaanisha kuamua pasina kuwashirikisha wenzake. Kwa hiyo hilo swala naona bado ni changamoto kwake, lakini kwa kila alichokionyesha jana, dakika 66 ambazo alicheza ilikuwa ni beta. Nafikiri ndo mchezaji wa kwanza pia Soka Metrics tangu imeanza kufanya kazi Hapa Tanzania msimu uliopita.
Kwa msimu huu, kwa msimu uliopita, kwa msimu uliopita wapo ambao walifikisha 10, nafikiri alikuwa Okello si na nani.
Kwa msimu huu.
Ila
Yeah, lakini kwa msimu huu nafikiri Kangwanda amekuwa wa kwanza kufikisha rate ya 10. Sasa kama angecheza dakika 90 ingekuwaje, hilo hatujui, lakini dakika 66 ambazo alicheza alionyesha kitu cha utofauti na ubora, assist moja, bao moja, lakini baadhi ya moment pia alihusika.
Assist mbili.
Yeah, alikuwa ni bora zaidi.
Ya, ni kiwango kile ambacho kimeonyeshwa na sasa tuame sasa kwenye mchezo wa Yanga na tuhamie katika mchezo mwingine ambao
Sasa ni simple tu, waone Viva Promotion kwa mahitaji ya printing aina zote kama vile mabango saizi zote na aina zote, 3D, 2D na banners, vibao vya maofisini au sehemu za biashara kama hoteli, lodge na kadhalika. Viva Promotions wana print t-shirts na jezi, wanafanya branding ya ofisi kuipa muonekano wa nje wa kuvutia. Wanapatikana Tabora mjini, mtaa wa shule, jirani na chuo cha utumishi wa umma Uhazili. Simu namba 0762 484266. Instagram @viva_promotion.